Ebana, kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Hip Hop bado tunaendelea kupata burudani kutokana na wasanii wengi ambavyo wamekuwa na utamaduni wa kuachia ngoma mara kwa mara. Sasa leo tunaanzia pale maeneo ya Bongo Record, moja kati ya record label ya kitambo sana ambayo ipo chini ya mtu mzima P-Funk Majani, na tunajua miongoni mwa wasanii ambao wapo chini ya record label hiyo ni pamoja na mchizi toka Shy Town, hapana muongelea Rapcha, the Last King of Nines au vipi eh? Sasa Rapcha bana ameachia ngoma yake na ngoma fulani hivi ambayo bado inafanya vizuri sasa hivi wiki hii hapa. Ngoma inaitwa Low, ni moja kati ya ngoma fulani hivi ambayo ni club benga, lakini ni hip hop fulani hivi ambayo ameimba. Sasa mimi sijajua sikio lako labda pengine lipo kama langu au ni tofauti, kwa sababu kama umepata time ya kuisikiliza ile ngoma, Rapcha ameimba badala ya kuchana, ushanielewa? Na hiki kitu sio mara moja kukisikia kutoka kwake Rapcha. Kuna ngoma kadhaa ambazo amezifanya kwa namna hiyo hapo. Hapa tunaweza tukatolea mfano ngoma yake ya Wait, lakini pia kuna ngoma yake pia inaitwa Uongo. Hizi ngoma zote ni hip hop fulani hivi ambazo kuna kuimba ndani yake, ushanielewa? Ni kitu ambacho kinatokea kwa baadhi ya wasanii tumeona, lakini pia hata pale nchini Marekani mtu mzima Drake Drizzy amekuwa na utamaduni huo hapo wa kuimba hip hop ambayo anachanganya na radha ya kuimba ndani yake, na kulikuwa na maneno mengi sana na comment kutoka kwa wadau wa muziki duniani wakimuongelea Drake kama kuna namna fulani vile sio mwana hip hop, kwa sababu hip hop anayoifanya haieleweki, unaelewa ni kama hip hop fulani hivi jamaa anakuwa na maneno mengi sana kwenye upande wa kuimba. Sasa mimi nikaona leo itakuwa poa sana kama kwenye Saut Digital tukimtafuta Rapcha na tumweke kikangoni hapa aweze kutuambia mawili matatu. E bana, my brother Rapcha, the last king of nines baby. Kwanza hongera kwa kuachia ngoma kali, Low inafanya poa sana mtaani. Mimi nimeona leo ni kucheki, tukae tupige story kwa pamoja, uweze kutuambia kuhusiana na idea mzima ya Low, kwa nini umeamua kuita hivyo, lakini pia kwa nini pale ndani kuna kuimba na hiki kitu sio mara moja kukisikia kutoka kwako. Tunataka kufahamu labda pengine kwa nini Rapcha umeamua kuimba kwenye ngoma hii hapa ya Low.
Ni hatuwezi kusema ni hip hop, lakini ni ile ni track ya ni mixer ya afro pamoja na dancehall, japo still kuna element za trap ambazo zinatokana na namna ambavyo project tulianza mwanzo na mpaka tukuja kuimaliza. Mwanzo kuna namna ilikuwa tofauti mpaka tukaja kuirekebisha ikawa hivi. Kwa hiyo ni track ambayo ni ya dancehall lakini ina element za trap pamoja na afro. Yeah, na kuwa low ni kutokana na track yenyewe.
Alright.
Hiyo ni title ambayo ilitokana na track yenyewe, kwa sababu ndo kitu ambacho inaongelea. Track yenyewe ni track ambayo ni maalum kwa kurudisha shukrani kwa mtu yoyote ambaye amekuwa always akikuonesha love, always akikuonesha support, always akiwa na wewe kipindi ambacho uko down. Yani mtu yoyote ambaye apendi, hajai kufurahia kukuona katika hali ambayo uko down, uko chini, always anakuwa ni mtu anayekulift. So hiyo ni track ambayo unaweza ukaitumia like kushow gratitude.
Sawa, of course mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa ngoma zako zote ambazo unaimba zinakuwa na mapokezi makubwa mtaani, watu wanazisikiliza, wanazishazam kutokea digital platform zote ambazo unakuwa unarelease ngoma zako. Nataka kufahamu pia, ukiachana na mapokezi, kitu gani kingine ambacho kinakufanya uweze kuendelea kuimba nyimbo za aina hii?
Nafikiri hizo zote ulizozitaja ni nyimbo za aina tofauti. Nafikiri kitu kinachokuwa sawa katika hizo nyimbo ni zote zina elements yani zina parts ambazo nimeimba, na watu wengi wanakuta nikiimba wanakuwa wana hicho kitu, yani wanakuwa wanaona ni tofauti sana, lakini mimi ni artist, mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo always ninatengeneza music. Track kama Low ni track ambayo yote ni freestyle. Yani ni track ambayo sikuandika kitu, ni beat tulikuwa tumemaliza kurekodi hiyo siku, tumerekodi track kama mbili night. Sasa ilikuwa ni kama saa 8 nafikiri saa 9, tukawa producer Wizo akawa akaniambia mtu sikilize beat. Beat ya kwanza kuiplay ndo ikawa beat ya Low. Nikamwambia naomba, nikavaa headphone pale, nikamwambia ngoja iweke beat, nijaribu kutafuta kitu. So katika vitu nilivyokuwa na freestyle tukaweza kucome up na hiyo track.
E bana, sawa, kama ilikuwa freestyle basi ni swala zuri na kubwa pia, kwa sababu wasanii wengi wa hip hop wanakuwa wanamata pale wanapofanya freestyle na zinaenda poa. Hii hapa inafanyika pale nchini Marekani kwa mtu mzima Lil Wayne ama Wiz, ambaye tumeshuhudia ngoma zake nyingi anazifanya kwa mtindo huu hapo freestyle. Lakini moja kati ya changamoto ambazo zinawakumba wasanii ambao wana freestyle ngoma zao ni kusahau mashairi ambayo wameyatumia kwenye hizo ngoma. Mimi nataka tu share experience kutoka kwako. Vipi, ushawahi kukutana na hii changamoto ya kusahau ngoma baada ya kufanya freestyle, ukapata nafasi ya kuperform lakini ukakuta mashairi hayatoki, umeyasahau?
No, inatokea labda kwa track ambazo nimeandika muda maybe, na sio kusahau, yani ni like inatokea kwa sababu sina track nyingi kama Wayne alizoandika. Wayne ana track thousands, ana track karibu yani zaidi ya elfu maelfu ambazo ameshazifanya, yani kuacha ambazo ziko released, kuacha zilizowahi kuvuja, yani ana track nyingi, so it's obvious. Ndo maana kuna kipindi alifika baada ya album ya pili akaacha, no, baada ya kata 2 na I mean, yeah, akaacha kuandika, akaanza ku freestyle from there. Akawa kuna namna anaenda tu, kuna vitu tayari anakuwa viko kichwani, anaenda ana vinani. So yule ana track nyingi, it's obvious. Mtu kama Eminem wote wanakutana na hizo case za kusahau baadhi ya lyrics, wana track nyingi. Lakini kwa mimi, kwa track nilizonazo siwezi kusema ni chache, ni nyingi, kwa sababu nina unreleased ambazo ni nyingi pia kuliko ambazo zimewahi kutoka. Kuna vitu vingi nakuwa naandika, so inakuwa ni kusahau, sidhani kama ni kitu ambacho kinatokea sana, especially kwa track ambazo nimezitoa, kwa sababu inakuwa nyingi, unakuta nimezisikiliza zaidi recent.
Na vipi pengine upande wa video imekaaje? Tutegemee video itatoka hivi karibuni? Na je, kama ikitoka itakuwa ni aina gani video yake?
Ya video tumesha shoot na nafikiri itakapoweza kutoka tutaweza kuona ni aina gani. Siwezi kutaka kuspoil lakini kuna kitu cha tofauti kikubwa sana ambacho tunahitaji kukifanya kwenye video. Yeah, na nafikiri tutaweza kupata time pia kuongelea maybe, yani nafikiri itakuwa ni surprise. Let's wait, ikitoka tutaweza kupata nafasi pia na tutaweza kuongea baada ya kuwa tumeitazama wote.
Okay bana, poa sana Rapcha, much respect kwa time yako pia, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Saut Digital. Mimi naitwa Lili Mpana, Lili Wide Again, yani LILYWIDE. Ukinikosa kwenye mitandao yangu ya kijamii, basi sasa hivi unaweza ukanifuata hapa Saut Digital, ndo sehemu pekee ambayo tuna share content za infotainment. Ushanielewa? Cha kufanya wewe endelea tu kushare, kucomment na kusubscribe content zetu ambazo zinatoka hapa ndani ya Saut Digital.